Shalom ndugu mtazamaji unayetutazama mahali popote ulipo, nataka nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kulileta neno siku ya leo, na nataka Mungu akaweze kunena nawe, Mungu akaweze kunena na moyo wako, Mungu akaweze kunena na moyo wangu na moyo wa kila yeyote anayesikia sauti hii siku ya leo, kwa maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni faraja, neno la Mungu linayo nguvu ya kuweza kumtoa mtu kutoka hatua moja hadi nyingine. Siku ya leo nataka tukaweze kuyaangalia maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 23 kuanzia aya ile ya 39. Nataka tukaweze kusoma tu mstari huu mmoja, naye Roho akaweze kushuka kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kuweza kuturekebisha, kwa ajili ya kutusimamisha sawa sawa na neno lake linavyosema. Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Robert Nyanje. Nataka tukaweze kuiangalia hayo maandiko, Luka Mtakatifu 23 aya ile ya 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi nasi." Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu naenda kushiriki nasi siku ya leo. Nenda Jehova ukaweze kulitia nguvu, likaweze kuokoa maisha yetu, likaweze kusimamisha maisha yetu, likaweze kutuimarisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, amen. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayetusikiliza mahali popote ulipo, siku ya leo nataka tukaweze kuyashiriki maandiko hapa katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu kuanzia kwa sura ile ya 23 na aya ile ya 39. Biblia inasema, na mmoja ya wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi pia." Mpendwa msikilizaji, huu ni wakati Yesu Kristo alikuwa ameweza kutundikwa msalabani baada ya kuweza kuhukumiwa kifo, baada ya kuweza kushtakiwa na makosa ambayo hayakuwa yake, na akaweza kutundikwa msalabani pamoja na wale wezi wawili, lakini mwizi mmoja akaweza kumdhihaki Yesu na kumtukana juu ya msalaba na kumwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni Kristo, basi naomba ujiokoe na wewe na ukatuokoe na sisi. My dear brother and my dear sister, kunayo maneno ambayo yameweza kuongewa kwetu kama Wakristo, kunayo maneno yameweza kuongewa kwetu kama watumishi wa Mungu, ya kwamba kama kweli tuna Ukristo, kama kweli Mungu wetu anaishi akaweze kutuokoa, kama Mungu wetu kweli ana uwezo akaweze kututoa katika magonjwa. Ni mara ngapi tumeweza kuona watu ambao wameweza kuokoka? Ni mara ngapi tumewaona watumishi wa Mungu wakiwa wamelazwa hospitali moja na watu ambao na wezi, wakilazwa hospitali moja na watu wazinzi, wakilazwa hospitali moja na watu wengine, nao watu wengine huchukua nafasi ya kuweza kuwadhihaki na kuweza kuongea maneno mazito, na ukaanza kujiuliza moyoni mwako, je, ni kweli huyu Mungu ninayemwabudu anaokoa? Je, ni kweli huyu Mungu ninayemwabudu anasikia maombi yangu? But I have a word today unto you my brother, my dear sister. Nimeweza kuleta neno moja moja kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba Mungu yuko kwa ajili ya kukukomboa, yuko kwa ajili ya kukutetea, yuko kwa ajili ya kukusimamisha. Usijali ni mambo mangapi yaliyonenwa kwa ajili ya maisha yako. Wako watu wanaokudhihaki ya kwamba kweli uliokoka, lakini mbona hauna kazi na sisi hatujaokoka tumeajiriwa, ya kwamba mbona unaugua na sisi hatujaokoka na hatuugui. But I want to tell you my brother, sijui ni mara ngapi umehuzunika katika moyo wako kwa ajili ya mambo yaliyonenwa juu ya huduma yako. Sijui ni mara ngapi umehuzunika mpendwa, kwa ajili ya mambo yaliyonenwa juu yako, kwa sababu ya yale mambo Pitia. Sometimes tunahisi ya kwamba tumetenda dhambi kwa ajili ya mambo tunayoyapitia, kwa ajili ya magonjwa tunayopitia, but Yesu Kristo ashukuriwe siku ya leo kwa sababu ameweza kulileta neno ya kwamba yuko tayari kwa ajili ya kututetea, yuko tayari kwa ajili ya kutusimamisha. My brother and my dear sister, neno la kusimamisha hata kwenye shida. Leo anatusimamisha Kristo, kwa maana anataka tufahamu ya kwamba mateso tunayopitia ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya kutuenua. Don't wonder, usiwe na wasiwasi kuhusiana na majaribu unayopitia, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kupitia hapo na akaweza kuvuka salama, na hata leo tunalitukuza jina lake. Nataka nikuambie nini asubuhi ya leo? Nataka nikuambie nini mchana wa leo? Nataka nikuambie nini jioni ya leo? Ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuwekwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Majaribu unayoyapitia ni kwa ajili ya utukufu ambao Mungu ameweza kukuandalia. Majaribu unayoyapitia ni kwa ajili ya ushuhuda Mungu ameweza kukuandalia. Shangilia katika majaribu, kwa sababu katika hayo majaribu ndipo utukufu wake utaweza kuonekana, ndipo ushuhuda utaweza kuonekana. Don't count ni majaribu mangapi unayopitia, kwa sababu Kristo aliweza kupitia katika majaribu kama hayo, lakini akaweza kusimama. Usijisumbue kuwajibu watu wengine wanaoongea kinyume na wewe. Sometimes kunao watu wanaotudhihaki wakati tunapopitia majaribu kama Wakristo, but don't bother about answering them. Usijishughulishe kuwajibu. Yesu Kristo alipoongeleshwa na huyu mwizi hakushughulika kuwajibu, bali aliweza kumjibu mwingine na kumwambia ya kwamba pale mahali nitakapokaa pia wewe utaweza kukaa. My brother and my dear sister, wacha Mungu akaweze kutusaidia wakati watu wanaponena mabaya kutuhusu, tusiweze kuwajibu mabaya, tukaweze kuwajibu yaliyo mazuri. Wacha Mungu akaweze kutusaidia wakati watu wanapotudhihaki, wakati watu wanapotudharau, sisi tukaone mbingu tunayoiendea, sisi tukaone mbingu tuiliyotayarishiwa, kwa sababu wapo watu watainuka kwa ajili ya kutudhihaki katika yale mambo tunayoyafanya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu siku ya leo anaenda kutia maneno mapya. Badala ya kuenda kubishana na wao, tunaenda kuangalia utukufu wa Mungu ulioko juu mbinguni. My brother and my dear sister, Yesu akajua ya kwamba this is not the time ya kuweza kubishana na wao. Sometimes tunaharibu muda kwa ajili ya kubishana na watu wanaotuongea vibaya. Sometimes tunaharibu wakati wetu kuwajibu watu wanaotuongelesha vibaya. Sometimes tunaharibu wakati wetu kuongea na watu ambao wanasimama kwa ajili ya kutukashifu. But I want to tell you my brother, nenda ukawe na neno la kumfariji mtu, nenda ukawe na neno la kuweza kumfariji mtu. Kuna watu katika dunia hii hawatatambua mafuta uliopakwa, hawatatambua nafasi ulio nayo, hawatatambua kipaji ulicho nacho, hawatatambua nafasi katika maisha ulio nayo. Lakini I want to tell you my brother ya kwamba Yesu wa mbinguni ataweza kukukumbuka. Angalia katika maandiko haya tuliyoyasoma ya kwamba kunao wezi wawili walikuwa wametundikwa pamoja na Yesu, lakini mwizi mmoja akaanza kumdharau, hakuona ya kwamba anaweza kumwokoa. Sometimes tunakaa na watu wasiojua thamani yetu. Sometimes tunakaa na watu wasiojua thamani yetu, lakini nataka nikuambie ya kwamba kunaye mtu mmoja atatambua thamani yako. Kunaye mtu mmoja atakuwa tayari kusimama na wewe hata katika shida. My heavenly Father, in the name of Jesus Christ, nenda ukatutuletee watu watakaosimama na sisi hata katika shida. Kama vile huyu mwizi wa pili alivyosimama na Yesu na kumwambia, e mwana wa Daudi, e Masia, wakati utakapoenda juu mbinguni katukumbuke na sisi. My brother and my dear sister, wacha Mungu akaweze kukukumbuka katika majaribu unayopitia. Wacha Mungu akaweze kukukumbuka kama vile Biblia inavyotuambia ya kwamba Yesu Kristo akanena maneno na kumwambia yule mwizi wa pili ya kwamba hakika ninakuapia ya kwamba hata nitakapokaa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu Baba, Nitaweza kukaa pamoja na wewe. Nenda ukaombe Mungu akukumbuke hata kwenye shida unayopitia. Hey, don't count ni watu wangapi wamekuongea vibaya, lakini fahamu ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukutetea. Mungu yupo kwa ajili ya kututetea. Mungu, nenda ukatusaidie. Kunao watu wanaonena maneno mabaya juu yetu, kunao watu wanaoongea vitu vibaya juu ya maisha yetu, kunao watu wanaotuvunja moyo, lakini ashukuriwe Mungu kwa maana unaenda kututia moyo siku ya leo. Katutie moyo katika huduma yetu, katutie moyo katika huduma yetu, katika jina la Yesu. Ndugu yangu na dada yangu, sijui ni mara ngapi watu wamekudhihaki katika kazi unayofanya. Sijui ni mara ngapi watu wamekushusha moyo katika huduma unayoifanya, ya kwamba ni kweli wewe ni Mkristo, lakini mbona unateseka? Ni kwamba ni kweli wewe ni Mkristo, lakini mbona unahangaika kazi? Naye Mungu wenu anasemekana anajibu maombi. But I want to encourage somebody ya kwamba leo Mungu ataenda kujibu maombi yako. Mungu anajibu maombi yako kama vile alivyoyajibu haya ya mwizi. Mungu akajibu maombi yako na akaweze kukuwekea ahadi ya kwamba utaweza kufaulu katika maisha, ya kwamba akakuweze kukuwekea ahadi ya kwamba ipo siku watu wataweza kusimama na ushuhuda, ya kwamba akakuwekea ahadi ya kwamba ile huduma unayoifanya ataweza kuiinua katika jina la Yesu. Nataka nisaidie mtu ambaye ameweza kuonewa kwa siku nyingi. Nataka niweze kusaidia mtu ambaye ameweza kuugua kwa siku nyingi. Ni kweli umeajiriwa, uko na pesa, lakini umeugua kwa siku nyingi. But I want to tell you this, ya kwamba wakati utakapomkumbuka Yesu, naye Yesu atakukumbuka. Haijalishi ni muda gani ambao umeweza kuwa katika dhambi, haijalishi ni muda gani umeweza kuugua, lakini Mungu siku ya leo anaenda kukukumbuka kama vile alivyomkumbuka mwizi wakiwa msalabani wakisulubiwa. Huenda ikawa unangoja majibu ya daktari kuhusiana na maisha yako, lakini nataka nikuambie lipo jibu juu ya Mungu. My brother, my dear sister, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kutusamehe dhambi zetu na kwa ajili ya kuweza kutusimamisha. I want to pray with you at this hour moment ya kwamba Mungu akaweze kukukumbuka. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeweza kutupatia siku ya leo, ya kwamba hata katika majaribu Mungu utaenda kutukumbuka. Katukumbuke Jehova katika kila jambo tunalolifanya. Watu huenda watudharau, watu huenda watudhihaki ya kwamba Mungu wetu ako wapi, lakini ewe Mungu unayejibu maombi, ewe Mungu unayenena na watu wako, kanene nasi sasa, kanene nasi sasa, kanene nasi sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi ndugu mpendwa msikilizaji, wacha Mungu akaweze kukubariki katika kila hatua unayofanya, na Mungu wa amani akaweze kukusimamisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.